GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.
Mtazamaji wa Global TV, hii ni exclusive interview au mahojiano maalum kabisa na Askofu Pius E. Ikongo. Huyu ni askofu maarufu sana hapa nchini Tanzania. Huyu ni askofu wa kanisa la Tanzania Act of God Church. Hivi kwa Kiswahili unasemaje? Maana hii ni lugha kidogo.
Tanzania, kanisa la matendo makuu ya Mungu Tanzania.
Ya, kanisa la Matendo ya Mungu Tanzania.
Matendo makuu ya Mungu Tanzania.
Sawa. Askofu, wewe ni mmoja kati ya maaskofu ambao walivuma sana na walikuwa wakifahamika, na watu wengi ambao wanakufahamu labda wanaweza sasa hivi wakawa wanakuona katika hali tofauti. Na kwa kipindi kirefu umekuwa upatikaniki. Kwanza kabisa kwa kipindi kirefu tumekuwa tukikutafuta sana na umekuwa huonekaniki, lakini kwanza mtu ambaye anakufahamu kwa majina lakini sasa hivi anakuona una tofauti. Nilikuwa nataka nifahamu kwanza nini hasa kimetokea mpaka rangi ya ngozi yako imetoka kwa kwenye rangi nyingine na sasa hivi una rangi, ni nini hasa kilitokea?
Kwa kweli kilichotokea ni kwamba ni kama miaka miwili na nusu sasa imepita, nilitekwa nikapigwa sumu pale mkoani Kilimanjaro, maeneo ya Kiboroloni, nikiwa kanisani. Nilipigiwa simu tu na mtu mmoja aliyetaka maombi, akataka kuja, alitaka kuja tu ili nimuombee. Mtu huyo simfahamu, lakini baada ya kupiga simu nikamwambia basi njoo. Kwa baada ya dakika kama 10 hivi niliona Harrier mbili zilikuja. Harrier moja ilikuwa nyeupe na moja ilikuwa nyeusi. Ndani ya hao watu walifika kanisani kwetu pale wanaita kwa Alfonsi, kuna gate. Na gate ile ilikuwa liko wazi, halifungwi. Kwa hiyo hayo magari yaliingia ghafla, yalipoingia tu likapaki moja upande mmoja na lingine upande mwingine. Kwenye gari nyeusi walishuka watu watatu na kwenye gari nyeupe alishuka mmoja, japo kuna wengine wawili walikuwa ndani, haikuwa na tinted, kwa hiyo nilikuwa nawaona. Walipofika nikawakaribisha, tukakaa chini ya mti kwanza kuongea nao. Kwa hiyo hao watu ndio walioniteka. Maana baada ya maongezi yote na maswali waliokuwa wananihoji, tulimalizana nao, lakini mwishoni walinitolea bastola na kunilazimisha kuingia kwenye gari. Nilipoingia kwenye gari, waliponisukumia ndani ya gari, waliniweka katikati. Akajitokeza mtu mmoja ambaye kati ya ile kundi niliwafahamu wawili tu, niliwafahamu watu wawili, japo waliponiuliza sikuwaambia kama nawafahamu, niliwaambia katalia kabisa. Kwa hiyo walichukua kitu kama kitambaa, kama taulo, kwa kama taulo hivi ambayo imefuliwa lakini haijakauka. Kwa hiyo wakanifunga kichwa kizima kwa ndani ya gari, wakakaza kabisa. Baada ya dakika kama mbili, sidhani hata kama zilifika mbili au tatu hivi, kama zilizidi dakika tatu, tukiwa ndani ya gari tu nilipoteza fahamu. Kwa sikupata fahamu tena mpaka nilipokuja kuokotwa na watu wa bodaboda kwenye junction ya kuingia Ikulu, mahali wanaita KDC, na nikapelekwa polisi Mawenzi, Mawenzi kwenda hospitali KCMC. Kwa hiyo ndio baadaye hali yangu ikaanza kubadilika.
Kabla hujaendelea, kwanza nilikuwa nataka nifahamu kitu kimoja kwamba unadai kwamba ulitekwa.
Ndio niliteka.
Ulitekwa na watu ambao ulipigiwa simu kwamba umfanyie mtu maombi. Sasa unasema walikuchukua wale watu pale chini hapo, walikuhoji kitu gani hasa?
Pale chini walinihoji, jambo kubwa walikuwa wananihoji, waliniambia kwa nini unafuatilia kesi ambayo imeshafutwa na mwanasheria, imeshatupwa mbali, kwa nini wewe unafuatilia?
Basi na mambo mengine ambayo siwezi kuyaongea, lakini hilo ndio lilikuwa kubwa sana, kwamba kwa nini unafuatilia hiyo kesi ambayo imeshafutwa na polisi wameshaitupa, alafu wewe bado unaendelea kufuatia. Nikakumbuka kwa sababu kuna kesi ambayo nilikuwa napambana nao ili ipelekwe mahakamani, polisi hawakuipeleka mahakamani, kinyume chake waliniletea taarifa kwamba mwanasheria ameiweka, ameifuta na watuhumiwa kuachiwa. Sasa nikaenda kulalamika kwa mwanasheria mkuu wa serikali. Mwanasheria mkuu wa serikali akaniandikia barua. Akaniandikia barua hii hapa, akaniandikia barua ya kuniambia kwamba nisubiri, malalamiko yangu ni ya msingi na watalishughulikia. Sasa wakati huo ndio kabla sijapata majibu mengine, ndio hao watu wananihoji haya maswali, kwa nini unafuatilia hii kesi? Kwa mimi pale nilipogundua kwamba sio watu wazuri, niliwaambia tu kwa samahani, sitaifuatilia tena, na wao wenyewe wakakiri kwamba kuanzia sasa tusikusikie tena. Kama unayapenda maisha yako usifuatilie hii kesi tena. Kwa hiyo tukakubaliana hivyo. Sasa wakati wa kuinuka sasa ndio tunaagana. Akanipa mkono kama ananiaga, ndio ananivuta kwenye gari, na huyu wa kushoto alitoa bastola na wa kulia akatoa bastola, ndio wakaniingiza kwenye gari kwa lazima.
Labda kesi hii ilikuwa na maslahi yoyote na wewe ama ilikuwa na maslahi gani mpaka ulikuwa ukifuatilia?
Hii kesi nakumbuka hii kesi ilikuwa ni tarehe 22 mwaka 2007 mwezi wa 3. Nilikuwa nimetoka Arusha. Sasa nikapaki gari pale Moshi kwenye kampuni moja ya Minja Grocery kwa ajili ya kula chakula, maana ilikuwa jioni. Nikapaki gari pale nikiwa na wachungaji wengine tulikuwa nao. Kuna mmoja alikuwa anaitwa Mchungaji Julius ambaye kwa sasa hivi naona amepata tatizo, amefiwa na mtoto. Alafu kuna mchungaji Msaki na mchungaji Richard. Kwa tukaamua kwamba tule chakula pale ili kutoka Moshi mjini sasa kwenda Mwanga ni mbali, na tumetoka Arusha. Kwa hiyo ni bora tule kwanza nini chakula, alafu tuachane pale, wao ni waache mjini ili mimi nielekee nyumbani nikiwa nimeshakula. Kwa tulifika pale nikapaki gari yangu aina ya RAV4. Nilivyoipaki pale, mlinzi akanifuata. Huyo mlinzi alikuwa na nembo imeandikwa Intelligence Security. Kwa hiyo mlinzi aliponifuata akaniambia, usipaki hapa mzee, twende nikuonyeshe mahali pa kupaki. Kwa hiyo tukatoa gari pale, tukaenda tukapaki mahali ambapo ametuonyesha, na tukajua hapa ni salama zaidi. Tukaingia tukala chakula. Baada ya kumaliza chakula, kula chakula, saa hiyo kama saa 12:30 kama saa 1 hivi. Kurudi kwenye gari yangu sasa ili niweze kuondoka, ndio nikagundua kwamba aha, hii gari imevunjwa vioo na pale chini vimetapakaa vioo chini. Kwa hiyo sasa ile pale nikamuita mwenye hoteli ambaye ni mke wa mwenye hoteli, alikuwa kaunta, akaja akaangalia, akasema, akamuuliza mlinzi. Mlinzi akasema, hii gari bwana ilikuja imevunjika hivyo hivyo. Yule mama akamwambia, mbona vioo viko hapa chini? Sasa nilipoona hamna ushirikiano, ikabidi niende nikaripoti polisi Majengo. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, nikaripoti polisi Majengo, polisi Majengo wakaja polisi karibu 6. Walipofika pale ndio tukafungua gari kuangalia ndani, vitu vyote vimeibiwa, vitu vyangu, kulikuwa laptop, kulikuwa na nyaraka fulani za kanisa na vitu vingi viliibiwa vya thamani karibu milioni 8 na hela fulani. Kwa hiyo polisi wakamchukua mlinzi, wakamhoji mlinzi. Mlinzi akasema kweli yeye ni mfanyakazi wa Intelligence Security na yuko pale kwa ajili ya kulinda ile hoteli na kulinda hayo magari hapo. Kwa hiyo polisi wakamwambia mwenye hoteli, wakamuita mwenye hoteli anaitwa Minja, akaja, wakamwambia ita watu wa kampuni walete mlinzi. Kampuni ikaleta mlinzi mwingine, yule akakamatwa akawekwa ndani. Na gari yangu ikachukuliwa ikapelekwa polisi, nikaambiwa nisiiguse kwanza mpaka waifanyie fingerprint. Kwa mimi nikaondoka siku hiyo asubuhi. Asubuhi nafikiri ilikuwa tarehe 23 sasa asubuhi mwezi wa 3. Asubuhi ndio OCD akaja akatukuta hapo polisi. OCD anaitwa Ngasa. Akaja akatukuta hapo nani hapo kituo cha polisi Majengo. Alikuja na polisi kama 8.
Akataka mimi nimpeleke eneo la tukio. Nikampeleka eneo la tukio, wakakuta vioo vimemwagika pale chini. Kwa kweli wakathibitisha kabisa gari ilivunjiwa pale. Tukarudi pale kituoni, akaniambia kwamba hii gari isitoke mpaka amekuja mtu wa fingerprint, ili wachukue fingerprint za gari na fingerprint za yule mtuhumiwa ambaye amekamatwa amewekwa ndani. Kitu ambacho kilifanyika hivyo na mambo yakaenda hivyo. Nikapangiwa kesi yangu, nikapangiwa watu wawili. Kesi ilipangiwa afande mmoja anaitwa Brian na afande mwingine anaitwa Martha. Sasa hao ndio walipangiwa hiyo kesi kama wapelelezi wa kesi yangu. Kwa mimi nikaondoka. Sasa kwenye tarehe 27 nikapokea simu kutoka kwa mtu aliyejitambulisha kama Vivian, ni mtu wa kampuni. Nikamuuliza umepata wapi namba yangu? Akaniambia kwamba mimi bwana, namba yako nimeipata kwa OCS. Kwa hiyo nilikuwa nataka tukutane tuweze kuongea juu ya hili tukio, kama inawezekana tukulipe afu mambo yaishe. Nikamwambia sawa basi, ngoja nitakujibu. Nikaenda kwa OCS, nikamuuliza OCS, anaitwa kama sio Eliza ni Esther hivi, OCS wa Majengo. Nilipokuwa na huyo, nilipoongea na OCS wa Majengo nikamuuliza kuna mtu amenipigia simu anaitwa Vivian, anasema anataka kuonana na mimi, yeye ni customer care wa kampuni ya Intelligence Security, lakini yuko Arusha, anataka kuonana na mimi kuzungumza. Ni wewe umempa namba yangu? Akasema ndio, mimi ndio nimempa, lakini kampuni inataka kukaa na wewe wakulipe vitu vyako, haya mambo tu yaishe. Nikamwambia basi sawa, naomba tukae nao hapa kituoni, makubaliano yafanyikie hapa kituoni. OCS akasema hapana, hata mkifanyia pale kwa Minja ambapo ni eneo limetokea tukio hakuna tatizo, mnaweza mkafanyia tu pale, tutakubaliana. Sasa kwa sababu OCS amesema vile, nikasema sawa, yeye ndo anawafahamu hao watu. Na wale wapelelezi nikawauliza, wakasema kwamba hamna shida. Nikamuuliza huyo afande Martha, afande Brian, wote wakasema hamna tatizo. Kwa ujumla hao askari watatu kuanzia OCS na hao wapelelezi wawili waliridhia kabisa nikakae pale, nikajua niko salama. Kwa hiyo jioni kwenye saa 10 hivi nikapigiwa simu tena na huyo Vivian, lakini kwa namba nyingine. Nikamuuliza mbona unatumia namba nyingine? Akanambia namba hii ni ya bosi wangu, ambao namba hiyo ndio iliyokuja kunipigia wakati wa kutekwa. Sasa unaona, imepita mwaka sasa, hapo ndio nakuja kutekwa. Namba hiyo hiyo ndio ilikuja kunipigia kwamba anahitaji maombi. Basi nikakubaliana naye, nikamwambia sawa nakuja. Nikaenda pale kwa Minja mimi na mchungaji Msaki. Kilichonishtua nilipofika pale kwa Minja, nilikuta kundi kubwa la watu wasiopungua 9 au 10 na ndani ya wale watu sikuwa ninamfahamu mtu yoyote zaidi ya mwenye hoteli ambaye ni Minja mwenyewe. Basi dada mwanamke alikuwa mmoja, dada huyo Vivian. Sasa hao watu 9 wote wamekaa, ndio nikaulizwa, nikaambiwa na huyo Vivian, akajitambulisha, mimi ni Vivian, customer care wa kampuni ya Intelligence Security, tumekuita, tunaomba utueleze, tueleze tu ilikuwaje, alafu tuangalie tutafanya tathmini gani, tuone kama tunaweza kukufidia, mambo yakaisha. Basi ikabidi mimi nianze kuongea tu, nikaongea kwamba tukio kama nilivyoelezea. Sasa baada ya kuelezea vile, kilichonishtua nilipomaliza tu akanambia imeisha, sawa, wote wakasimama. Waliposimama nikamwambia sasa vipi? Akanambia basi tutakutafuta. Mmoja akajibu hivyo, tutakutafuta. Nikaona wote wanawasha magari wanaondoka wanarudi Arusha. Kwa sasa nikawa nimeshindwa kuelewa hao watu ni wa aina gani na mbona ni kundi kubwa na wengine. Nikamuuliza mwenye hoteli sasa Minja, hawa watu ni vipi? Akanambia hawa wawili, mmoja ni askari polisi wa Arusha, mwingine ni sio wanajeshi, mwanajeshi mstaafu, na hao wengine yule Vivian ni Mkenya, lakini yeye ndio mwanasheria wa kampuni, Lakini wote ile kikosi kimetoka Arusha na baadhi yao ni wa hapo hapo kampuni tawi la Intelligence Security hapo Moshi. Sasa kwa kweli nilishindwa kuelewa, ikabidi nirudi kwa OCS sasa. Wala nikaenda kwa OCS nikamueleza jinsi ilivyokuwa, akanambia basi, OCS akanambia basi kama ni hivyo subiri tu upelelezi wa kesi ukamilike. Lakini nikawa na maswali tu, kwa nini? Basi ndio nikatulia hivyo. Kwa sasa nikawa nafuatilia kesi yangu. Nakuja pale naambiwa bado subiri, nakuja naambiwa bado subiri. Hivyo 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 hivyo. Baada ya kama miezi 6 hivi ndio mwaka 2017 umeisha. Tunaanza 2018 mwezi wa kwanza hapo. Nikamwambia mbona, nikamwambia OCS mbona inachukua muda sana? Ndio nikaambiwa njoo kesho. Kesho yake niliporudi hapo Majengo ndio nikakuta hayo majibu kutoka kwa mwanasheria mkuu wa serikali. Akanisomea majibu, alikuwa msaidizi wa polisi wa OCS. Ndio akaniingiza ofisini akanisomea, akaniambia kwamba kesi yako imeondolewa kwa sababu moja, haina ushahidi wa kutosha, na mtuhumiwa imeonekana kwamba hakuzembea akaibiwa, na kwamba hakuna ushahidi wote unaoonyesha kwamba gari yako ilivunjiwa vioo pale. Aliponiambia hivyo akaniambia kwa hiyo mtuhumiwa ameachiwa na hamna kesi tena. Nikamwambia hapana. Mlipopeleka faili kwa mwanasheria, mlimwambia mwanasheria, mlimpelekea na ushahidi wote, nikiwa na maana risiti za vifaa vyangu vilivyoibiwa, risiti ya hoteli, maelezo ya mlinzi, maelezo yangu, maelezo ya mashahidi wale wachungaji, mkataba wa kampuni ya ulinzi na mlinzi, mkataba wa hoteli na kampuni ya ulinzi, hivi vyote mlipeleka? Akanambia ndio. Nikamwambia basi sawa. Nikatoka nikaandika barua kwa mwanasheria mkuu wa serikali. Ndio mwanasheria mkuu wa serikali nilipompelekea ile barua, nikapata muda wa kuongea naye. Ndio akanambia kwamba hapana, polisi wameleta maelezo yako na ya mtuhumiwa tu, hakuna ushahidi mwingine wala hakuna chochote kilicholetwa hapa. Nikamwambia miezi yote zaidi ya 8. Akasema kwa kweli hamna. Sasa ndio nikampa ile barua alivyoisoma, mpaka kuna ushahidi wa fingerprint ambazo bado hazijaja, kuna ushahidi wa watu wengine waliokuwepo, wale polisi 8, vioo, picha zilizopigwa. Ndio akanambia subiri, tutakwambia tutakachokifanya. Ndio akaniandikia, mwanasheria akaniandikia barua hii ya kunionyesha kwamba nisubiri wakati vyombo wanawasiliana na jeshi la polisi, kwa sababu malalamiko yangu ni ya msingi. Sasa aliponiletea hii barua kutoka mwezi wa kwanza 2018 mpaka mwezi wa 5 ndio nakuja kutekwa sasa. Japo hapa katikati baada ya kuona hamna kinachoendelea, niliandika demand note. Kwa mwanasheria wangu aliandika demand note ya kutaka kulipwa kwa kampuni ya Minja Grocery. Niliwaandikia demand note. Sasa kutoka hapo ndio ikaja ikatokea hilo la kutekwa.
Sawa, uniambia pale baada ya kutekwa ulifungwa kitambaa kwenye kichwa chako na ukakutwa umeanguka sehemu. Baada ya kuwa umefungwa kile kitambaa kina maji maji, labda ulisikia harufu gani ama kitu gani ulihisi
Kiukweli kile kitambaa baada ya kufungwa, kitu kilichonitesa ni ile harufu ambayo ilikuwa naivuta mdomoni na puani. Ilikuwa kama vile sijui ni madawa ya chooni whatever, mimi siyajui, sikujua ni nini. Kwa hiyo ilikuwa na harufu mbaya kwa kweli, ilikuwa na harufu mbaya, lakini sikuchukua muda mwingi, kati ya dakika 2 mpaka 3 sikujua nini kiliendelea. Japo simu zangu walichukua zote na kulikuwa na rekoda ambayo ilikuwa na rekodi matukio yote tangu wanaingia na kila kitu walichukua. Vitu vyote walivibeba.
baada ya tukio hilo? Ulizinduka ukiwa wapi?
Baada ya tukio hilo nilizinduka nikiwa polisi. Nikiwa polisi na nikapelekwa hospitali. Au watu walio Walioniokota wakina ni watu wa bodaboda, lakini nawafahamu kama mmoja ambaye kama kiongozi wao anaitwa Rasta, kwa jina moja namfahamu kama Rasta. Huyo ndo aliyenisaidia sana polisi wapi mpaka KCMC.
Na baada ya vipimo sasa waligundua shida ni nini?
Kwa kweli KCMC waliniangalia, wakaniangalia wakasema hamna shida, maana nilikuwa nimesharudi kwenye hali yangu ya kawaida, sina nilipoumia, sijapigwa. Kwa hiyo nilirudi nyumbani tu, hapakuwa na shida yoyote na sikujua kama kutakuja kutokea hili tatizo. Ila baada ya kurudi nyumbani wiki mbili tu nikaanza kuona kidoti kimoja kimetoka hapa cheupe, na kingine kikatoka hapa puani, na kingine huku tumboni, na kingine kwenye mkono. Ndio nikaenda sasa kwa KCMC, nikarudi tena sasa kwa specialist wa mangozi. Unajua pale ndio kuna kitengo kikubwa cha ngozi. Nafikiri Afrika, kama sikosei ni Afrika, kama sio Afrika ni East Africa. Ndio kitengo kikubwa cha ngozi pale. Kwa hiyo nikaenda pale, ndio Profesa Masenga ambaye yeye ndio daktari alikuwa pale nilioonana naye wa kwanza. Akaniangalia akaniambia hii ni vitiligo. Kuna kitu kinaitwaga vitiligo. Akaniambia hii ni vitiligo tu, hii ni kitu cha kawaida, hamna tatizo. Hii tu nitakupa dawa alafu itaisha tu, hichi kinaisha. Watu wengi wanatokewaga na hivi vitu vya vibakabaka vya vitiligo, hii ndio imeanza, hamna shida, lakini itatoka na itaisha yenyewe. Akaniambia akaniambia wala yani itakuwa ni vidoti doti tu. Basi majibu yale yaliniridhisha, nikarudi nikakaa. Kama baada ya wiki mbili tena hali ikawa mbaya zaidi. Sasa ndio ngozi inadondoka yenyewe, utosi unatoa damu, huko kote kulikuwa damu zinatoka na nini. Sasa ile wakati damu zinaanza kuendelea kutoka kwenye utosi na ngozi imebadilika sasa, na ni mwili mzima kiasi kwamba ukiweka. Sasa mara ya kwanza tulipoenda polisi, polisi waliniambia kwamba kwa sababu tayari kuna kesi na watuhumu wale hiyo kampuni ya Intelligence Security na hiyo kampuni ya Minja, kwa sababu kuna kesi, hakuna haja ya kufungua kesi nyingine. Kwa hiyo hii kesi tunaendelea, tutafanya upelelezi huo huo, tutagundua. Sasa walipopata taarifa, nafikiri OCD mkuu wa polisi alipopata taarifa kwamba hali yangu ni mbaya, alipoambiwa alijua huyu mtu anakufa. So sababu nilikuwa na hali mbaya sana. Kwa hiyo ina maana hata wilayani pale Mwanga walishtuka sana, viongozi wangu pale na watu mbalimbali walishtuka sana. Kwa hiyo polisi ikabidi watume kutoka Moshi, ikabidi watume wa askari waje waniandike maelezo mapema kabla sijafa. Ndio wakaja wakaniandikia maelezo nyumbani. Kwa maelezo waliniandikia nyumbani na kupewa PF3. Maana mara ya kwanza walikuwa hawajanipa. Kwa hiyo nikapewa na wasingenipa kwa sababu nilikuwa sina mahali nilipoumia. Ndio wakanipa na PF3. Sasa na hapo wakachukua na maelezo, nikawaeleza haya yote ninayokuambia, na nikawaeleza watu walioniteka kwa sababu niliwafahamu. Yani kwa wale waliokuja kuniteka walikuwa watu 6, na niliongea na 4, na waliotoa bastola ni wawili, wa kulia na kushoto. Lakini ndani ya kwenye gari nilipoingia wawili niliwafahamu toka, mmoja nilimfahamu nje, lakini wawili niliwafahamu ndani ya gari, kwamba hao wawili.